Punguza hai nafikiri. Au kuna sababu ya Amina. Dalili za kukujulisha kuwa unashambuliwa kiroho. Watumishi wa Mungu, hili neno la Mungu ambalo ni Biblia, 85% ya kila kilichoandikwa humu, ya vyote vilivyoandikwa humu, vinazungumzia ushindi wa mwanadamu katika vita. Ni 15% tu inayozungumzia habari za mashambulizi yanayotoka kuzimu, yanayotoka kwa shetani juu ya mwanadamu. Sasa unaweza ukaona kama 85% inazungumza juu ya ushindi wa mwanadamu na 15% tu inazungumzia juu ya mashambulizi. Ndiyo pale Paulo anasema sisi ni washindi zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya! Yes, sisi ni washindi zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ni 15% tu inayozungumzia habari za mashambulizi ya giza juu ya mwanadamu, lakini ni 85% inayozungumzia habari za ushindi wa mwanadamu inayotokana na nguvu ya Mungu kwa mtu. Kwa hiyo tunapata ujasiri wa kulisoma hili neno, wa kulisemea hili neno, kwa sababu uhakika ni mkubwa. Haijalishi unapita katika magumu kiasi gani, lakini uhakika wa ushindi ni mkubwa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana kabisa. Sasa tutazungumzia juu ya dalili chache kwa kadiri pia ya muda wetu, zinazoonesha kuwa unashambuliwa kiroho. Tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuanzie hapa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema Wagalatia 3:1 mpaka 3. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Jamani, amen.
Amina.
Huyu ni Paulo anawaandikia watu wa Galatia kule, na alikuwa hawaandikii wapagani, alikuwa anawaandikia waliokuwa wanaabudu kama tunavyoabudu, waliokuwa wanasali kama tunavyosali, yawezekana hata waliokuwa wanafunga kama tunavyofunga, yawezekana hata waliokuwa wanatoa zaidi ya tunavyotoa kabisa kabisa. Lakini kuna jambo moja lilimfanya Paulo awaandikie hawa watu. Aliona kama wameanza kukengeuka. Sijakwambia tunazungumza dalili zinazokuonesha kuwa unashambuliwa kiroho. Ndicho nataka kuzungumza na wewe. Amina. Kwa hiyo anawaandikia akiwaeleza, anawaambia ni nani aliyewaroga? Mlipokea neno la Mungu, mlipokea imani kwa njia ya sheria. Inakuwaje mwanze katika roho lakini mkamilishwe katika mwili? Anashangaa, anaandika barua hii au nakala hii kwao kwa kuumia. Anasikia vibaya, amepata habari za watu hawa akiwa mbali, lakini anasikia kinachoendelea kule ya kwamba si chema, hawa watu wameanza kukengeuka. Jamani, tuko pamoja? Anataka awaulize, awarejeshe, anatamani warejee vile walivyoanza, waendelee na moto ule, ikiwezekana wazidishe. Walikuwa wazuri katika kuomba, walikuwa wazuri katika kutoa, kufunga, walikuwa wazuri katika kusali, lakini wamepungua viwango sana, si kama walivyoanza. Ananukuu maneno haya kule kwa Yeremia 2:21, anasema nalikuwa nimekupanda ukiwa mzabibu mwema, lakini imekuwaje umegeuka ukawa mzabibu mwitu, mbegu isiyofaa?
Jamani, tuko pamoja? Ananukuu maneno haya. Wewe ulikuwa mbegu nzuri, mbegu inayofaa, inayotumainiwa, inayotegemewa, izae, izae, izae na kuzaa iongezeke. Lakini imekuwaje leo hii umekuwa gugu, umekuwa mbegu mbaya isiyozaa, isiyoongezeka, isiyotegemewa, isiyokuwa na matumaini? Imekuwaje? Dalili ya kukujulisha kuwa unashambuliwa kiroho. Dalili ya kwanza ni kukosa hamu au kiu au shauku ya mambo ya kiroho. Kukosa hamu, shauku au kiu ya mambo ya kiroho. Kadiri unavyoendelea na maisha ya imani, ndivyo kadiri inatakiwa ukue katika mambo ya kiimani. Ikifikia hatua viwango ulivyoanzana navyo ukivipima na viwango ulivyofikia wakati huu havilingani, ujue kuna shambulizi. You are under attack. Uko chini ya shambulizi. Unaweza ukajipima, wala hili halihitaji mchungaji ndiye akwambie, mwenyekiti wa mama ndiye akwambie, mwenyekiti wa kwaya, sijui shema, sijui mzee wa kanisa. Wewe mwenyewe unaweza ukajipima. Wakati ulipookoka, moto uliokuwa nao, kasi uliokuwa nayo ndiyo ile ile ulionayo wakati huu. Namna ulivyompenda Mungu, namna ulivyoendelea, namna ulivyopangilia mambo yako juu ya mambo yanayohusu Mungu, ndivyo unavyoendelea mpaka leo. Unaweza ukajipima tu ukatafakari miezi mitatu au minne, kwa maana ya robo iliyopita na robo ambayo unaimaliza, ukilinganisha unaonaje? Ni sawa? Leo hii tuko robo tatu ya mwaka, tumebakiza miezi mitatu tu kama sio minne tumalize mwaka wa 24. Sasa unaweza ukaangalia robo iliyopita tu hii, jipime katika hii robo unayoendana nayo. Unajipima tu mwenyewe, wala uhitaji kuulizia mtu, ufunge na kuomba ndipo ugundue. Kama tuko pamoja eh? Ukiona hamu ya mambo yanayohusu Mungu, kuomba, kuimba, kufunga, kutoa, yaani mambo yote yanayohusiana na mambo ya kimungu, mambo ya kiroho, kiwango kimepungua, jua uko chini ya shambulizi. Jua uko chini ya shambulizi. Anza kujigundua mapema na ujinasue kwa njia ya maombi. Anza upya. Jamani, amen. Tunazungumza dalili zinazotujulisha kuwa tunashambuliwa kiroho. Ukiona hamu ya kuomba imeisha, mikesha ni ya kila siku. Hapa mmepewa neema, Mungu amewasaidia, mnakeshaga kila wakati. Sasa wiki imeisha, hata siku mbili katika wiki au siku moja tu basi ukaona imeshindikana. Wewe kila siku ikifika jioni, hata kama una nafasi lakini usikii hamu ya kwenda kuomba, au siku za Jumatano, Ijumaa, Jumapili unakuwa na mambo mengi yanayokufanya hata ibada ishindikane, au uende kwa kulazimisha sana, ujue uko chini ya shambulizi. Tunaweza tukawa katikati ya ibada, wengine wanaomba au wanaimba au wanafanya kitu fulani kinachohusiana na ibada, lakini wewe ni kama moyoni unasikia hali ya kufungwa na kutoka kushiriki sawa sawa. Jua uko chini ya shambulizi, huhitaji hata kuelezwa. Moja kwa moja ingia magotini, mwambie Mungu nisamehe, ninasue, nimeshatenda. Tuko pamoja ndugu? Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, utajuaje kama uko chini ya shambulizi kiroho? Ni pale ambapo unakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Wale wengine wanasema frustration, yaani unakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, hujui cha kufanya. Unapojisikia uko katika hali ya kuchanganyikiwa, frustration, uko katika hali ya kuchanganyikiwa, hujui la kufanya katika maisha ya kawaida, ujue hapa uko chini ya shambulizi. Kuchanganyikiwa huku maana yake ni nini? Ninakokuzungumzia, Kuchanganyikiwa ni hali ya kukasirika ndani, sio nje. Hali ya kukasirika ndani kwa sababu ya kukosa majibu ya kile unachokipitia. Imeshawahi kukutokea ukakosa majibu ya kile unachokipitia? Ndipo kunatokea kule kuchanganyikiwa. Mda kupiga Bwana, samani, naomba uniache kwanza, nitakutafuta. Kila jambo kwako haliendi, kila jambo kwako limegoma, kila jambo kwako limeshindikana, kila jambo kwako unaona hapana, haliwezekani. Huna majibu ya kile unachokipitia kwa wakati huo. Ukiwa katika hali ya jinsi hiyo, jua uko chini ya shambulizi. Ukweli ni kwamba hakuna swali lisilo na jibu. Ukweli ni kwamba hakuna swali lisilo na jibu. Kila swali lina jibu lake. Unapokuwa katika hali ya kuchanganyikiwa na kwa sababu ya kukosa majibu ya kile unachopitia, usijiulize maswali mengi yanayopandana juu ya hiyo hali. Jua niko chini ya shambulizi. Ndiyo maana pale huwa unaona wale wepesi ambao wamejitenga na imani, wanachofanya huwa anajumlisha, anatoa, anagawanya, anazidisha. Akija kufanya sawasawa, anapata sawasawa na kujiua. Ndio hivyo, anaona njia nyepesi, kwa sababu alipojumlisha akatoa, akagawanya, akazidisha, hesabu zote amejaribisha, alikosa jibu. Jibu alilolipata alipata sawasawa na kujitundika. Anaona ndiyo njia nyepesi inayokuja machoni pake, rahisi sana kuliko mengine. Kwa hiyo mtu huyu amefikia hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kukata tamaa, hali ya kukosa matumaini, hali ya kuona kwamba hakuna linalowezekana katika hali ya kawaida. Ukiwa katika hali hii au ukaziona dalili hizi, jua niko chini ya shambulizi. Jipe utulivu, nenda mbele za Bwana akunusuru. Jamani, tuko pamoja? Nenda mbele za Bwana akunusuru. Nenda mbele za Bwana akuhudumie. Ni Mungu tu anayetuokoa tunapokuwa katika mazito. Ni Mungu tu anayetutetea tunapokuwa katika magumu. Ni Mungu tu anayetusaidia tunapokuwa katika yale tusiyoyaweza. Ni Mungu peke yake mwenye hayo majibu. Shangazi hatakuwa na majibu, ndugu mwingine hatakuwa na majibu, hata yule unayetegemea na kiwango fulani cha pesa, uwezo wake ni mkubwa, hatakuwa na majibu kwa baadhi ya matukio na maswali, hatakuwa na majibu. Mwenye majibu ni yule aliyeshikilia uhai na uzima wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana kabisa. 34 mstari wa 19 Zaburi. 34:19 Zaburi nasemaje? Amesema hivi, mateso ya mwenye haki ni machache. Kumbe mna Biblia eh? Nifikiri Biblia hamna. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hufanyaje? Humponya na hayo yote. Nataka nikwambie hivi, mwenye haki ana mateso mengi, lakini katika mateso hayo yote Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu amesimama na wewe katika kila hali. Nataka nikuhakikishie ushindi. Ahadi ya Mungu kwenye mateso ni kubwa, iko pale pale. Haijalishi matatizo ni makubwa kiasi gani, haijalishi yako kiundani kiasi gani, ukiyapima ukaangalia unaona hapa nachemka, lakini ukweli ni kwamba ushindi wa Mungu kwako uko pale pale. Jamani, amen. Yanaweza yakachelewa kutatulika, Yanaweza yakachelewa katika hali ya kawaida kwa hesabu ya kimwanadamu, ya kibinadamu, kwa sababu hesabu ya kimungu yenyewe ni tofauti na hesabu ya mwanadamu, si ndio? Yeye anasema miaka 1000 kwake ni siku, miaka 1000 ya mwanadamu kwake ni siku moja, na siku moja kwa Mungu ya mwanadamu kwake ni miaka 1000. Kwa hiyo Mungu hakawii wala hachelewi kabisa. Anasema mateso ya mwanadamu, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na hayo yote. Ametuhakikishia ushindi katika mateso. Paulo akanukuu jambo hili katika Wakorintho wa kwanza 13:10. Akalinukuu jambo hili akasema hivi, hebu tukaangalie. Wakorintho wa kwanza hapa akanukuu kitu. Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jamani, amen.
Amen.
Hili andiko Paulo amemaanisha maana tatu za msingi katika hili andiko hapa. Amesema hivi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa sentensi hii maana yake ni hii kwamba jaribu au shambulizi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Shambulizi halikosi kwa mwanadamu. Hakuna namna unavyoweza kukwepa shambulizi kama mwanadamu, haipo. Haipo namna unavyoweza kukwepa jaribu. Jaribu ni sehemu ya maisha yote ya mwanadamu. Uwe unafunga na kuomba, uwe unasali sala 10 kwa siku, uwe unatoa sadaka unazozijua wewe, lazima utapita kwenye shambulizi, lazima. Isipokuwa tunaweza tukapita kwenye mashambulizi yanayotofautiana, ila yote ni nini? Ni mashambulizi. Tuko pamoja? Hapa Paulo anajaribu kuwatia moyo na kuwaonesha kwamba hata kama wangesali vipi, lakini shambulizi au jaribu liko pale pale. La kwanza. La pili alilotaka walielewe, alitaka waelewe jambo hili kwamba jaribu au shambulizi lolote linalokuja kwa mtu wa Mungu haliji linalozidi kiwango cha imani alichonacho. Ni kweli jaribu linakuja, ni kweli shambulizi linakuja, ni kweli vita inakuja, lakini haiji inayozidi ile imani ulionayo.
Amina.
Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Lakini maana ya tatu anasema Mungu ni mwaminifu, hatoacha udumu katika hilo jaribu, katika hilo shambulizi, atatoa na upenyo, mlango wa kutokea.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes, jaribu liko pale pale, lakini cha kutia moyo haliji linalokuzidi. Lakini pamoja na kuwa lipo na haliji linalokuzidi, Mungu ni mwaminifu, atatoa upenyo ili uweze kuchomoka katika ile shambulizi. Ndicho alichotaka kuonesha hapa. Kwa hiyo ndipo anasema sasa, za mwandishi wa Zaburi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, anataka kukuthibitishia. Na Yesu akalithibitisha hili katika 16:33 Yohana anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hakutaka kuwaficha, ilikuwa ni kipindi kidogo sana kimebaki yeye arudi mbinguni alikokuwa. Anaongea maneno ya mwishoni mwishoni kuwatia moyo wanafunzi wake. Anasema jamani, mimi sasa hapa nakaribia kurudi nilikotoka, nakaribia kwenda, lakini nataka niwahakikishie na kuambia ule ukweli niliyokutana nayo nikiwa hapa, nimejionea. Haleluya, haleluya. Nimejionea niliyokumbana nayo kwa miaka hii 30 kidogo hapa ulimwenguni. Hey, mnayo dhiki. Sitaki niwafiche, nilembelembe, niwadanganye.
Ni pagumu. Kwa maneno rahisi alitaka kuambia hapa, jamani, ni pagumu. Ukweli panatisha, ukweli yani pana maumivu. Jamani, tuko pamoja? Lakini akasema neno la kuongezea kuwatia moyo, akasema lakini jipeni moyo. Mimi nimetoboa, nimevuka, na nyie mtafaulu, mtapita tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna wakati unaweza ukawa chini ya shambulizi, ukawa chini ya jambo kubwa linakuzidi, wakati huo umechanganyikiwa, unahitaji neema ya Kristo Yesu shuke iwe juu ya maisha yako. Bila neema ya Kristo unashindwa, unachanganyikiwa, unakosa la kuamua. Katika hali ya namna hiyo unakosa majibu ya kile unachopitia. Ni neema ya Mungu tu inayotusaidia kutoka katika mazingira ya jinsi hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba yangu siku moja akawa ananitia moyo, mchungaji, usiwaze hicho, usifikiri hicho, hapana, hilo unalishinda. Nikawa namwangalia akinipigia simu, wakati mwingine natamani hata nisimpokelee, lakini anang'ang'aniza, anapiga tu, na mimi nampenda na mheshimu kweli, siwezi kuacha kupokea simu yake. Nimechanganyikiwa, nafikiri nifanye nini, nafikiri labda nisafiri niende nchi ya mbali nipotee. Anasema hamna, sio hilo, hilo sio jibu, hamna, hilo unalishinda. Nikipata nafasi ya kutafakari Wakorintho inanijia inaniambia haliji jaribu linalozidi imani yako. Maana yake kila jaribu au shambulizi linalokuja linakuja lililo chini ya imani yako. Nasikia tena kutiwa moyo na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa duniani sifa ya hii dunia kuna dhiki, kuna mashambulizi, lakini Bwana hutuponya na hayo yote. Sasa unafikiri kwa nini adui anaweza kukuletea shambulizi? Unafikiri kwa nini adui anakuletea shambulizi? Kwa nini adui akuletee mateso? Kwa nini akuletee mambo mengi? Hapa amesema mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa nini analeta mambo mengi kwa wakati mmoja? Kwa nini Ibilisi akuletee mambo mengi kwa wakati mmoja? Kwa nini shambulizi lisiwe moja tu? Kwa nini mashambulizi yaje kwa kasi ya kuelekea wewe? Kwa nini? Nitakukumbusha. Unakumbuka Ayubu? Ukisoma habari za Ayubu, Ayubu ametulia, inatokea siku moja hajui hili wala lile, ghafla nakuja mtu anamletea taarifa za kufa kwa watoto wake. Unajua, hodi mzee, karibu. Unajua nilikuwa mahali fulani, nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, likatokea si jambo fulani. Tunasoma katika Ayubu, anamweleza taarifa, watoto wako wamekufa, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea nini? Anaondoka. Dakika hiyo hiyo huyu anapishana na kuja mwingine. Biblia inasema akando anatokea na mwingine. Bwana, tulikuwa kule kuchunga mifugo yako hivi na hivi na hivi na hivi, likatokea likimbunga hivi na hivi na hivi na hivi, yote imekufa na nini, na watu wengine wafanyakazi kule wamekufa, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea. Anatoka tu, yani hapo hapo anaingia na mwingine anamletea taarifa. Unajua lile gorofa la juzi juzi waliomaliza kufunga renta, limeshuka lote, na vijana wakazi waliokuwa pale na nini na nini wote wamekufa, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea. Anatoka anaingia na mwingine. Kwa nini adui anaweza akaleta mashambulizi kwako ya aina tofauti tofauti mengi kwa wakati mmoja? Unafikiri analenga nini? Umewahi kujiuliza muda kidogo tu, hali wakati unatafakari jinsi uchumi wako ulivyoyumba, ufanyeje ili urekebishe masuala yaanze kwenda? Wakati huo unaona kabisa ndani unga uliobaki yani ni wa jioni tu, kesho huna ramani. Yani umebaki unga tu kidogo kwenye kisago kidogo tu, hata yani sijui hata yawezekana hata ugali wa hiyo familia yako usitoshe, ka ugali kadogo.
Wakati ukiwa unawaza unafanyaje hizi siku mbili tatu maisha yaende, wakati huo huo mtoto amechemka vibaya mno, inatakiwa kesho umpeleke kwenye vipimo, na hata hujui leo usiku itakuwaje. Wakati ukiwa unatafakari hayo, linatokea jambo lingine, labda mwanamume kachachamaa au mwanamke akakuchachamalia au vyovyote tu. Kuna mambo fulani yamevurugika, hali ya hewa imechafuka humo ndani, huelewi. Wakati unatafakari hayo, kuna lingine tena. Imewahi kukutokea? Unafikiri kwa nini ibilisi au adui anakuletea mashambulizi ya papo kwa papo, anapiga huku na huku na huku na huku na huku na huku? Wakati mwingine unasikia afya yako imeyumba, hapo sasa anataka uchanganyikiwe. Kwa hiyo ukishachanganyikiwa anachotaka na anachokitafuta kwako, utoe macho kwa Bwana, uweke macho yako kwenye matatizo ili upigike vizuri. Sema ehe. Ehe. Ndicho anachotafuta. Maana yake wakati ukiwa unatafakari habari ya kuishiwa unga, kuishiwa dagaa, kuishiwa mboga, kuishiwa nini, maana yake uweze kufikiri, ufanye kibarua, uache kumtafakari Bwana. Uanze kufocus habari za matatizo na shida na kadhalika na kadhalika, uache kumtafakari Bwana. Kwa hiyo unapo the moment unaacha kutafakari kuhusu Bwana, hapo hapo ndipo unakumbana na mengine, unapiga. Ndicho Ibilisi anachofanya, anakutoa kwenye reli. Kwa sababu anajua wakati unapoendelea kumtazama Bwana ndipo ushindi wako uliko. Na kwa sababu ni roho inayojua kwamba ukiendelea kumtazama Bwana ndiko ushindi wako unakotokea. Sasa anajua kabisa huyu hapa nifanyeje, nimpige double double changamoto, mashambulizi yawe double double, akigeuka huku shida, akigeuka huku shida, akigeuka huku tatizo, akigeuka huku tatizo. Kwa hiyo anakuzebeza, Kiswahili cha mtaani, anakuchanganya. Kwa hiyo unakosa msimamo, unakosa jibu ya kile unachopitia, unapwaya. Ulishawahi kuona kuku wakiwa wanagombana? Kuku sio rahisi kumkamata kwa hali ya kawaida. Eti we kuku njoo nikukamate, nina shida na wewe. Kuku haji. Kuku mpaka umkimbize, si ndio? Au mtegee, umtegetege, utengeneze mazingira aingie ndani, ufunge mlango. Hata hivyo hata usimama, haya nikamate, umeshafunga mlango, sasa nitafanyaje? Hasimami. Atakuhangaisha tu hata kidogo, lakini kwa sababu ya mazingira utamkamata, si ndio? Sasa kuku wawili wakiwa wanagombana kama ni majogoo, watagombana, wakishachoka ni rahisi sana, hata hakimbii sana, unaweza tu ukashika. Kwani amechoka, hana cha kufanya, amekutana na changamoto. Sasa ndicho shetani anachofanya, anakupigiza, anakupigiza ili, anakupigiza hili na hili na hili, unachoka. Kwa hiyo akija rafiki anachukua. Tuko pamoja? Kwa hiyo akichukua anapeleka nako taka na anafanya anavyotaka. Kwa hiyo ataendesha tu. Ulishaona mtu amekaa kwenye kochi yake, TV kubwa iko pale na remote. TV haiwezi kusema usinipeleke channel 10, nipeleke ITV. Yaani wewe mwenye remote ndio utapeleka unako, unafinya ITV, utapeleka kwa Mambosa, utapeleka si kwa nani? Yaani kokote unakoifinyia kwa kutumia ile remote, TV itaonesha tu, ili mradi na kifurushi. Huo ndio ukweli. Haleluya. Kwa hiyo shetani anachofanya anapoleta mashambulizi, anataka uchanganyikiwe, ukose mwelekeo, ili akushike vizuri, akuendeshe na kukutumikisha anavyotaka. Lakini neema ya Mungu ni kubwa juu ya maisha yetu. Amen. Hebu soma 43 mstari wa pili Isaya hapo. Kuna kaneno kazuri kanatia moyo. 42, 43 mstari wa pili Isaya.
Neno la Mungu linasema, upitapo katika maji mengi,
Yeye sema nisikie. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto.
hutateketea, wala mwali wa moto
hautakuunguza. Haleluya, haleluya!
Amen.
Hii ni ahadi iliyo kuu sana juu ya maisha yetu kutoka kwa Mungu. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, wala upitapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza katika jina la Yesu. Haleluya! Wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo tumehakikishiwa usalama katika yale mateso mengi, katika yale mashambulizi mengi, tumehakikishiwa usalama, tumehakikishiwa hali ya amani katika zile changamoto na mashambulizi tunayopita. Jipe moyo, jitie moyo, jitie nguvu, mwana wa Mungu. Mungu akuinue, Mungu akusaidie, Mungu akutukuze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini dalili ya tatu tunapoelekea mwisho, dalili ya tatu ya kukuonesha kwamba uko chini ya shambulizi, unashambuliwa kiroho, unashambuliwa, unateswa, ili ujue tena uko katika shambulizi, ni kile kitendo cha kujitoa katika nafasi. Kujitoa katika nafasi. Wanasema you are withdrawing yourself in the position. Unajitoa katika nafasi. Unasema mchungaji, unasema nafasi gani sasa? Kila mtu ana nafasi. Yaani kila mtu ana nafasi ambayo Mungu amemweka. Tunapozungumzia nafasi, tusiangalie tu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui RPC, sijui nani nani, viongozi wa serikali na watu wengine wenye nafasi zao na vyeo kadhaa. Hapana, wote tuna nafasi. Kila mahali Mungu alikomweka mtu ndio nafasi yake. Kwenye ndoa yako una nafasi, kwenye familia yako una nafasi, kanisani una nafasi. Wewe mwenyewe kuwepo ni nafasi. Yaani wewe mwenyewe, yani kitendo cha kuwa hai ni nafasi tayari. Unajua kuna wengine hawako hai tunavyoongea sasa hivi. Ukitaka kuamini hili, kaulizie government hapo. Sasa kuna watu huwa wanajiondoa kwenye nafasi. Sasa yawezekana ni nafasi gani? Sasa inategemea ni nafasi gani. Lakini kuna mtu yuko katika nafasi fulani, lakini anajiondoa kwenye hiyo nafasi Mungu aliyomweka. Ukisikia msukumo wa kujiondoa kwenye nafasi Mungu amekuweka, ujue uko chini ya shambulizi, sio akili ya kawaida. Kwa nini ujitoe kwenye nafasi Mungu aliyokuweka? Hujawahi kusikia mtu anasema yani natamani hata kufa? Yani anasikia hamu afadhali afe, anasikia vizuri angekufa. Huyu mtu anajiondoa kwenye nafasi ya kuishi. Naongea na watu eh? Unasikia hali ya msukumo wa kujitoa kwenye ile nafasi Mungu amekuweka, ujue uko chini ya shambulizi, sio wewe. Akili yako tayari imeshafyatuka, lilobaki ni dishi linayumba, chaneli hazisomi, ni mawimbi tu. Sikiliza, Adamu na Eva wakiwa kwenye nafasi Mungu aliyowaweka, mahali Mungu alipokuwa kila akija anawakuta, anazungumza nao, anaongea nao, anabadilishana nao mawazo mawili matatu, na wao wanamsifu juu ya kazi aliyofanya, na yeye anafurahia kazi ya mikono yake kwa kuwaona. Kila wakati alifanya hivyo, aliwatembelea, aliwaona, wakavuruga, wakajiondoa kwenye nafasi. Halo? Siku moja Mungu anakuja, amefika pale alipozoea kuwakuta, hakuwakuta, hawakuwepo. Analazimika kuita na kutafuta waliko. Sasa Adamu, Adamu. Mungu kwa mbali anasikia sauti ikiitikia vichochoroni, pembeni, mbali na pale alipowategemea. Kwa maneno mengine, mbali ya nafasi yao, ya eneo lao alikotazamia wakute.
Adamu anaitika, naam. Uko wapi? Niko huku. Sasa kuna watu hawako pale Mungu alikowaweka, wako kwingine, wako kwingine kabisa. Wakiitwa wanaitikia mbali, hata wasikiki, sauti zao hazisikiki, hata ukiita unasikia kwa mbali. Alishatoka kwenye nafasi. Halo, alishatoka kwenye nafasi. Mungu anaita, uko wapi? Na niko huku. Kwa nini uko huko? Adamu anamjibu Mungu, niko uchi. Bila shaka Mungu alishangaa, uchi tena? Imekuwaje ndugu yangu, mambo yameharibika. Yameharibikaje? Huyu mwanamke uliyenipa kanipa tunda ulilotukataza kula, tukala, tukajikuta tuko uchi. Mbona mmeharibu sasa? Njoo sasa, tuko uchi. Wanaogopa hata kwenda mbele za Mungu tena, maana mambo yameharibika. Vile walivyokuwa mbele za Mungu sivyo tena walivyo. Utukufu wao umewaondokea. Tuko pamoja? Kila kitu kimeharibika. Sasa kuna watu wanajiondoa kwenye nafasi Mungu aliyowaweka. Nakwambia hiyo nafasi uliyopo ndiyo hiyo Mungu anatamani kukuinua kupitia hiyo hiyo hapo hapo alipokuweka. Ni utukufu kwake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hapo hapo ulipo ni pamuhimu sana. Hujajua tu hapo ulipo kama ni pamuhimu. Hujajua. Lakini laiti ungejua hapo ulipo kama ni pamuhimu, usingewaza kujiondoa. Yawezekana kwa sababu ya maisha unapaona kama sio pamuhimu, lakini nataka nikwambie hapo ulipo ni pamuhimu. Mungu alijua kwamba kuna wakati utakuwa hapo, na ndio maana akaamua akuweke kwanza hapo. Sasa Mungu ndiye anayeweza kumtoa mtu na kumpeleka mahali baada ya kuwa mahali fulani. Lakini ukijitoa wewe kama wewe, unajitoa unajipeleka kwingine ambako sio Mungu alikokukusudia. Jamani, tuko pamoja? Dalili inayoonyesha ya tatu kwamba uko chini ya shambulizi ni kile kitendo cha kujiondoa katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Yawezekana ni nafasi ya kihuduma, yawezekana ni nafasi ya kimaisha kwa maana ya ndoa. Pengine wewe ni mama unajiondoa kuwa mama, wewe ni baba unajiondoa kuwa baba, wewe ni mtumishi fulani halafu nilikuwa sijui, kumbe kila kazi tunayofanya, kazi yoyote tunayoifanya, kazi yoyote tunayoifanya iliyo njema ni kumtumikia Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikuwa najua kumbe ukiwa mama ukamwogesha mtoto wako, ukamhudumia, ukampaka mafuta, kama unamtumikia Mungu. Nilifikiri tu unalea kwa maana ya kulea kawaida, kumbe kile kitendo ni kumtumikia Mungu kabisa kabisa. Kumbe ukiwapikia familia yako chakula wakala, wakashiba, wakasema asante kwa chakula, kumbe sio tu umehudumia hiyo familia ukafanya kawaida, kumbe umemtumikia Mungu. Nilikuwa sijui. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kabisa ni kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uko katika nafasi fulani Mungu amekuweka, halafu kuna watu au kuna kitu unafanya ambacho Mungu, yaani unamwakilisha Mungu kufanya hicho kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anasikia vizuri sana. Na ndio maana kila kazi tunayoifanya inatakiwa tuifanye kwa furaha, halafu kwa nguvu. Kule mhubiri amesema kitu fulani, nafikiri ni Mhubiri 10:9. Hebu tupitie hapo kidogo tuone. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasikia vizuri sana nikiwa naongea maneno ya Mungu, wanasikia raha, wanasikia vizuri kabisa. Hebu tuone Mhubiri ile 9:10. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10 anasema hivi: lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu. Hili neno nguvu ni pana, maana yake ulifanye kwa akili, ulifanye kwa maarifa. Kuna nguvu ya akili, kuna nguvu ya maarifa, sawa eh? Kuna nguvu ya kawaida kwa maana ya kani inayokupa uwezo kutekeleza jukumu. Kwa hiyo lolote ambalo mkono wako utapaswa kulifanya, ulifanye kwa nguvu, kwa kuwa hakuna shauri, hakuna maarifa, hakuna kitu chochote huko utakapoenda baada ya haya maisha. Jamani, amen. Biblia inaposema tutalipwa, Biblia inapoeleza kwamba tutalipwa, unafikiri tutalipwaje? Wewe huwa unaelewa kwamba utalipwa nini, utalipwaje? Sasa anayelipwa ni yule aliyefanya. Kila kazi ina malipo. Sasa kiwango cha malipo unayolipwa kinategemea na aina ya kazi na namna ulivyojukumika kwenye hiyo kazi na namna ulivyojitoa. Kiwango cha malipo ndicho kinadetermine, ndicho kinatathmini kiwango cha kulipwa. Kwani hujasoma Biblia inapokuambia amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa mikono? Mbona hamsemi? Hivi kuna watu anasema Kazaburi kametuamlia. Ah, ni neno la Mungu. Sijawaamlia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hey, yaani kiwango cha namna wewe ya kulipwa kinategemea uwekezaji wa nguvu uliowekeza. Ukiwekeza kidogo malipo, hey, ukiwekeza sana malipo sana. Yesu anatoa mfano, anawaambia wale jamaa, mfano wa yule jamaa aliyekuwa amewaajiri jamaa watatu, aliwaachia pesa mitaji. Yeye akasema jamani, nasafiri, wewe njoo. Mko wangapi? Tuko watatu. Wewe bwana chukua hizi 5 talanta, wewe bwana chukua hizi 2, na wewe chukua hii moja. Sasa mimi nasafiri, nitakaporudi tutapiga hesabu. Huyu aliyepewa 5 akapiga kazi, akapiga kazi, akapiga kazi, akachakarika, akapata faida zingine ngapi? 5, akawa nazo 10. Huyu jamaa wa 2 na yeye akachakarika, akapambana na yeye, basi akabahatisha zingine 2 akawa na 4. Na huyu jamaa mmoja aliyepewa moja, yeye akawaza, anasema yeye akachimba chini akafikia, akaficha. Jamaa alivyorudi akasema jamani, njooni tupige hesabu, kila mtu alete chake. Yule jamaa wa 5 akaja akasema, mzee, nimepambana pambana, piga kazi, nilipata zingine 5. Kwa hiyo 5 na zile 5 ulizoniachia hizi hapa 10. Akamsifia sana, kama mtumwa mzuri sana na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vidogo, ingia katika furaha ya Bwana wako, uenjoy, ufurahie maisha. Akampongeza, safi sana, hongera, yani wewe unafaa, unastahili na kupenda na nini. Yule wa 2 tena na yeye akaja, nimepambana na nini, nikahangaika, nikapata 2. Sio mbaya, umejitahidi. Akamfurahia, akamfurahia. Akaja yule wa moja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja au mnaangalia ndevu? Mnasikiliza, tuko pamoja? Yule wa moja akaja akasema, Bwana wangu, niliona wewe ni mgumu sana, wapanda usipo wakusanya usipopanda, watawanya usipokusanya na nini. Nikaona ya nini haya yote, nikafukua chini, nikachimba, nikazika. Kwa hiyo Bwana, ya kwako hii hapa. Wewe ni mpumbavu, mjinga, una akili. Ulishindwaje kumpa yule watano? Alikuwa na bidii, alipambana, akazalisha zile 5 nilizompa, amefanya kazi nzuri. Hapo hapo akaamuru kwamba huyu jamaa kamateni, mtupeni kwenye giza la nje, wekeni mbali, fukuza. Akasema mnyang'anyeni hata hiyo moja, mpeni yule watano. Yule jamaa akapata hasara. Tuko pamoja wana wa Mungu? Unaona sasa, yule aliyewekeza sana, aliyefanya kazi kwa bidii akapata zaidi, maana yake alienjoy, akapata faida ya kutosha, akalipwa sana. Kama ni baraka, kama ni furaha, kama ni pongezi, kama ni chochote kilichomstahili kulingana na namna alivyowekeza nguvu yake ya kuzalisha, akapata zaidi.
Na yule wa pili aliyepewa mbili. Lakini yule wa moja aliyeshindwa kufanya chochote akaambulia hasara na kufukuzwa na kutupwa kwenye giza la nje. Nataka kusema nini? Kwa kiwango unachowekeza nguvu ya kumtafuta Bwana, kwa kiwango hicho hicho utamuona Bwana
Amina.
kabisa. Kwa kiwango kidogo unachomtafuta Bwana, kwa kiwango kidogo hicho hicho ndicho hata utamuona. Hata uponyaji au mibaraka au chochote ambacho kinatokana na Mungu hakiji hivi hivi. Yaani kiwango chako cha bidii kumtafuta Bwana ndicho kinatokeza kiwango cha kile unachohitaji. Nazungumza na wewe kwa dalili zinazokuonesha uko chini ya shambulizi. Kwa hiyo kujitoa katika nafasi. Ukijitoa katika nafasi ambayo Bwana amekuweka, hiyo nafasi Bwana aliyokuweka usiitendee kazi, ujue tayari hii ni dalili ya kushambuliwa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anajua kwenye ile nafasi Bwana alipokuweka kuna baraka zako, kuna neema yako, kuna kuinuliwa kwako, kuna heshima yako, kuna kila kitu kinachohusiana na maisha yako, yawe ya roho na mwili. Hapo hapo sasa usichoke na kukata tamaa. Jamani, tuko pamoja? Sijajua, yawezekana uko hapa, uko kwenye ndoa hujazaa, na ukiangalia ni miaka 5 sasa, 6 mpaka 10. Au yawezekana ni miaka 2 hujatema hata mate, hujasikia hata hali fulani yoyote ya kitu kinachoumbika. Isikupe kuvunjika moyo wala kukata tamaa ukaona kwamba haiwezekani kupata mtoto. Nataka nikwambie inawezekana zaidi ya kawaida. Jamani, amen. Kabisa, hapo Mungu alipokuweka ni sahihi. Usione swala la muda ni la kwako, lakini kwa Mungu muda si kitu. Kwa Mungu muda ni kitu gani? Mungu ni Mungu wa miujiza, anayeweza kufanya jambo lolote wakati wowote, kufumba na kufumbua. Yeye hapangiwi, yeye hashauriwi na mtu. Vile anavyofanya yeye ni sawa. Mungu hakosei. Mungu ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usichanganyikiwe, usiondoke katika nafasi Mungu aliyokuweka, lakini itendee haki hiyo nafasi. Katika kuipambania hiyo nafasi, utaona namna mambo yatatiririka. Utaona miujiza, utaona baraka, utaona heshima, utaona neema ya Mungu inakufuata katika jina la Yesu. Kabisa nakwambia, usiidharau nafasi yako. Hata kama kimwili au kibinadamu naweza ukaona sio nafasi yenye heshima, lakini hebu tulia na Bwana hapo hapo. Uko wakati utasimama na kutoa shuhuda ya matendo makubwa ya Mungu. Amen. Amen. Ninachokiona muda wetu ni kama hautoshi sana. Tuna dakika chache sana tuingie kwenye maombi. Hebu soma nami Wakorintho wa kwanza 14:33. Wakorintho wa kwanza 14:33. Tumalizie hapa.
Neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Sawa. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Aha, simamia hapa. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani. Nataka kusema nini kwa andiko hii? Adui unapoona kwenye maisha yako kunatokea kitu kinachoitwa machafuko. Kunatokea kitu kinachoitwa machafuko, ambayo kule kwa Kiingereza, Biblia ya Kiingereza inasema confusion, machafuko, vitu ambavyo huvielewi. Ukaona hali ya machafuko, ujue tayari ni shambulizi. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani, si Mungu wa machafuko.
Kuna wakati kwenye maisha ukianza kuona vitu kama machafuko, vitu usivyovielewa, vitu unavyokosa majibu yake. Hivi hiki kitu kimetokana na nini? Hivi hili jambo shida ni nini? Hivi hiki ni nini? Unawaza hupati majibu. Jue hili ni shambulizi. Na adui analeta kitu cha kwanza kinachoitwa machafuko. Yale machafuko yanakushinda, yanakushinda namna ya kupata suluhu. Machafuko, hali ambazo huzielewi, unashindwa, unatangatanga, unaona hapa nafanyaje? Machafuko yanapoingia yanakufanya unazubaa, na ndiyo mbinu Ibilisi anayoileta kwako ili kukuondoa kwenye nafasi, analeta machafuko. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa amani, si Mungu wa machafuko. Lakini adui analeta machafuko ili kukuondoa kwenye nafasi. Akishaleta machafuko, anatamani uchanganyikiwe, upoteze mwelekeo, akuondolee kusudi. Unajua kusudi la Mungu kwako ndilo linalokupa heshima. Narudia, kusudi la Mungu juu ya maisha yako ndilo linalokupa nini?
Heshima.
Kwa hiyo Ibilisi au adui anapokuletea machafuko, anataka liondoe lile kusudi la Mungu juu yako, ukose heshima. Kwa maana hiyo, unapokosa heshima, anakushusha kiwango, unakuwa mtu wa kawaida. Na unapokuwa mtu wa kawaida, hautoishia kuwa mtu wa kawaida. Mwisho wa siku atakushusha zaidi, uwe mtu wa kudharaulika. Ukisha kuwa mtu wa kudharaulika, maana yake haufai kwa matumizi. Hello? Hautegemewi na yeyote, maana umeshadharaulika. Hakuna mtu anayeweza kukupigia simu akakuomba ushauri, maana ni mtu wa ajabu mwenye mambo mengi. Hakuna mtu atakaye kuomba msaada, maana hata kazi hufanyi, maana tena huna kitu cha kutumainiwa, cha kutegemewa. Tuko pamoja? Maana upo upo sasa, huna hili wala lile. Umeshawahi kusikia watu wanazungumzia watu wasiokuwa na mbele wala nyuma? Ni kweli kwamba hawana mbele wala nyuma. Sasa ni mtu wa namna gani kama hana mbele wala nyuma? Hana, maana yake ni yuko ana nini? Maana yake ni mtu asiye na chochote, hana kitu. Huyu mtu huwezi kumtegemea kwa lolote, kwa msaada, kwa ushauri, kwa hali yoyote na mali yoyote, huwezi kumtegemea, hana lolote. Ndicho Ibilisi anachofanya. Hebu heshimu nafasi Mungu aliyokuweka. Kama wewe ni mama, mshukuru Mungu kwa kuwa mama, na itendee haki hiyo nafasi ya kuwa mama kwenye nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wajivunie mama yetu, watoto wajivunie mama yetu. Kama unapika usiripue chakula, pika vizuri, wale wafurahi, waje na mchuzi, useme mama amepika chakula, tumekula, tumeshiba, tumekifurahia. Unapika kwa kulipua mamichuzi, wewe. Wewe ni mama. Kuna watu na wahudumia hapo na wanajua wewe ni mama yao. Unapopika leta chakula, watu wanasalveti, wanatema, yani wanameza mate kabla ya kula. Chakula kibado kimefunikwa, mtu anatamani ale bila kunawa. Tendea nafasi yako haki. Sema ndio hivyo. Yani mtu anakula, akimaliza kula anasema asante kwa chakula. Amefurahi, anakunywa maji. Anafurahi, chakula kitamu kizuri. Sasa unapika kwa kulipua lipua, dagaa inakuangalia hivi mpaka unaogopa kuila. Yaani ni vurugu. Jamani, weka mambo vizuri, tendea haki nafasi yako. Weka nyanya nzuri nini. Fanya kitu kizuri, kionekane, kivutie, kipendeze. Kama ni wali, tengeneza ulete kaharufu fulani kazuri. Mtu ale afurahi. Amen.
Amen.
Kwa nini baba asifurahi akasema asante, nimefurahi, asante, nashukuru kwa moyo kabisa mweupe? Na huyu baba asiposema asante na chakula kizuri, na yeye ana matatizo yake. Ana matatizo yake. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tendea haki nafasi ambayo Mungu amekuweka. Simama kwa miguu yako.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Hivyo hivyo, jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi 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 jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi, oh, jambo lolote, oh, bila wewe Bwana, oh, bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Imba tena, mimi siwezi, mimi siwezi rinda bosekere, oh, bila wewe, bila wewe amatara bobo, mimi siwezi, oh, jambo lolote, oh, bila wewe Jehova, oh, bila wewe, oh, siwezi, mimi siwezi. Abasakara. Oh Yesu, oh, mimi siwezi, oh, bila wewe, bila wewe. Sema, e Bwana Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi ni mwanadamu, nina udhaifu, lakini wewe una nguvu. Umenihakikishia ushindi mkubwa zaidi ya vile niwezavyo.
Asante Yesu, kwa kuwa hakuna usiloliweza. Nakuja mbele zako wakati huu wa jioni, ninakuamini wewe ni muweza wa yote. Nakuja kwako kwa ujasiri na uhakika mkubwa, unaweza mambo yote. Yale nisiyoyaweza wewe Bwana unaweza. Nisaidie Bwana jioni ya leo, nitetee Bwana, niongezee nguvu, niongezee neema. Mkono wako wenye nguvu uwe juu yangu, mamlaka yako yawe juu yangu, ukanitawale, ukaniendeshe, ukanisimamie. Umesema Bwana katika Zaburi ya 34 mstari wa 19 ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini wewe Bwana humponya na hayo yote. Umesema Bwana katika Isaya 43 mstari wa 2 ya kwamba nijapopita katika maji mengi sitagharikishwa, wala kwenye moto sitateketea, wala mwali wa moto hautaniunguza. Nasimama katika imani hiyo. Ee Bwana nitetee, Ee Bwana nisaidie, Ee Bwana nitie nguvu, Ee Bwana nionekanie, Ee Bwana niwezeshe, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Haya, ingia mbele za Bwana kwa maombi, mwambie Bwana, nijapopita katika moto sitateketea, sitateketea, wala mwale wa moto hautaniunguza, wala maji mengi hayatanigarikisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana wa mabwana, ee Mfalme wa wafalme, ee Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Mfalme mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, tutapopita katika maji mengi, ee Bwana, hatutagharikishwa, wala katika moto hatutateketea, wala mwali wa moto hautatuunguza. Umetuhakikishia ushindi, umetuhakikishia neema, umetuhakikishia uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana tusaidie, lisaidie kanisa lako, litetee kanisa lako, liinue kanisa lako, lipiganie kanisa lako, lionekanie kanisa lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na nguvu za giza, kinyume na nguvu za giza, kinyume na nguvu za kuzimu, kinyume na nguvu za mapepo zinazoleta mashambulizi juu ya watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu, zipigwe, zipigwe, zipigwe kila nguvu za giza, kila nguvu za adui, kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za mapepo, kwa jina la Yesu, zipigwe, zipigwe, ziharibiwe nguvu za uovu, nguvu za uovu, nguvu za uovu, nguvu za uovu, katika jina la Yesu, nguvu za uovu kwa damu ya Yesu, kila nguvu za uovu katika jina la Yesu zinaharibiwa, zinaharibiwa juu ya wamama, juu ya vijana, juu ya wababa, juu ya watoto, juu ya kanisa lako, zinaharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunateketeza kazi za giza, kazi za kuzimu, kazi za ibilisi, ziharibiwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu, ziharibiwe katika jina la Yesu, ziharibiwe kwa damu ya Yesu, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tutetee, Bwana tuonekanie, Bwana tuguse, tutetee Bwana, Bwana yuko salama katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tutetee Bwana, tutetee Bwana, tuinue Bwana, tuinue tena. Samehe maovu yetu, samehe maovu yetu, samehe dhambi zetu, samehe udhaifu wetu, samehe kila kitu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme wa wafalme, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Bwana, ponya kanisa lako, ponya kanisa lako, ponya kanisa lako, liinue kanisa lako, liguse kanisa lako. Bwana, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Bwana, mchungaji, ninamleta mikononi mwako, ninaomba roho wa neema, ninaomba roho wa neema juu yake. Bwana, ukamtendee mema. Bwana, ukambariki. Bwana, ukamwinue. Walionena mabaya, waliotamka maovu, waliosema mabaya, Bwana, yakawarudie wao, yakawarudie wao, wakayarudie wao katika jina la Yesu. Ninaileta nyumba yake mikononi mwako, ninaileta familia yake mikononi mwako katika jina la Yesu. Bwana, ibariki familia ya mchungaji, ibariki mke wake, bariki watoto wao katika jina la Yesu. Wapiganie Bwana, wasaidie Bwana, wafunike kwa damu yako katika jina la Yesu. Linda afya zao, wasiugue wala kuuguza katika jina la Yesu. Baba wainue, Baba wasaidie, Baba wafikishe mbali katika jina la Yesu. Natamka baraka, natamka amani, natamka neema, natamka kila la heri kwa ajili ya nyumba yake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kanisa hili katika jina la Yesu. Ninaleta wazee wa kanisa mikononi mwako. Asante kwa ajili ya wachungaji wasaidizi, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya mashemasi, asante kwa ajili ya washirika wote katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya neema awe juu yao sawa sawa na Zakaria sura ya 12 mstari wa 10. Bwana, ninaomba roho wa neema, ninaomba roho wa neema ushuke juu ya Bwana.
Bwana Yesu tena, bali tutadumu. Jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Hebu chapia Yesu makofi. Umebarikiwa eh?
Kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Utajiuzuru kazi. Kama ni mwimbaji utaacha kuimba. Mwombaji utaacha kuomba tena. Eh? Bwana asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu anatujua vyema.
Amina.
Ndio maana anatuonya, anatuelekeza, anatufundisha.
Amina.
Usikate tamaa, usichoke.
Amina.
Usiache. Tumekuwa hapa ushuhuda